Ya, nimefungiwa nyimbo kutokana nasema nyimbo ina maneno makali, japokuwa nimetunga tungo tata, wamesema nimeweka vituo. Kwa hiyo nikisema Juma Lokole anapakuliwa ubwabwa kwa mama ntilie, kwa nini? Yani nimesema ubwabwa kwa bara, inabidi nikisema anapakuliwa ubwabwa kwa bara mke wa Samatta, basi inabidi ijulikane kama huo ubwabwa pale nisiweke kituo, yani nipite tu Juma Lokole anapakuliwa ubwabwa kwa mama ntilie, yani niseme Juma Lokole anapakuliwa, afu natulia. Hapo ndio kusema ubwabwa kwa mama ntilie, kwa maana kwa mtu mwingine anakopo tayari kachapata tawazo lake ataufikiria yeye. Kwa hiyo ndo hapo ameamua kunifungia na nikapigwa faini. Ya mimi nyimbo walikokuwa na nani, nyimbo yangu mimi waliona una ugumu wa maneno, maneno yangu ni makali, wanasema hivyo. Kwa hiyo ndo akasema ile nyimbo inabidi ifutwe kabisa katika YouTube, katika social network zote tulizopandisha. Sasa hivi inabidi hiyo milioni 3 wamenipunguzia hadi milioni 1.5. Ya kwa mara kwanza alisema tu tunapelekea kabla ya kurelease. Kwa hiyo sasa hivi wametupa nafasi wasanii kuachia ngoma, lakini kama itopo na maneno ya ukakasi, wao wana nafasi ya kutuelimisha na kutufungia. Ila kwa mara kwanza alivyosema twende tuzipeleke kule, mara nyingi sana wasanii wanakokuwa wanachelewa wacheze katika on time muda wa kuachia nyimbo. Kwa hiyo wanakokuwa unaweza kapeleka hadi waifikirie wao wakuletea majibu na kukopo nje na muda. Kwa hiyo sasa hivi wameturuhusu tuachie ngoma, kama kuko kuna ugumu watatuita. Kwa mimi waliniita kama wiki mbili ambapo nilikuwa nimeshindwa kuhudhuria kwa sababu nilikuwa katika hatua zangu. Kwa badala ya kwenda wakaona kama nimekiuka. Kwa hiyo wakanisema inabidi niwe ninapoitwa naenda kwa wakati, na wakanisomea katika faili kwamba inabidi msanii unaweza ukafungiwa usiimbe kabisa muziki, una faini, kuna faini ya milioni 5, kuna faini ya milioni 3. Kwa hiyo baada ya mimi kuwaomba ndo akanionea huruma akanishushia hadi milioni 1.5 na mwisho wa mwaka. Siku zote lisi inakuja kwa wakati. Inaweza ikawa zamu yangu, kesho ikawa zamu ya nani, msanii mwingine labda anaweza akaenda Samatta, zamu kwa zamu, ndio muziki unapokwenda. Wanapenda sana midundo ya singeli na jinsi tunavyotiririka katika kuimba. Zile tunazoenda kupiga ni festival kubwa, ni festival kubwa ambazo wameziandaa. Kwa hiyo ni wa kule kule wenyewe, ni Aranse watu wa Ufaransa. Asante sana, nashukuru, wasalimia wanangu wa Bongo.
Spotlight.